Karibu miezi 3, miezi 4. Sisi wale watu wa matangatanga tumesumbukana sana. Kuna wale ambao wamefanya bidii na walikuwa na hela katika benki za akaunti zao, zile account zimeweza kuwa frozen. Kuna wale ambao wamechukuliwa na kupelekwa mahakamani kwa makosa ambayo hayapo. Kuna wale ambao wamekuwa wakifanyiwa uchunguzi kwa zaidi ya mwaka mmoja. Yaani ukifanya uchunguzi kwa zaidi ya mwaka mmoja kwamba hauna haja ya kukamata huyu mtu kumpeleka mahakamani, lakini unatumia kesi uchunguzi ambayo unafanya kwamba sasa yeye anyamaze, atoke katika ule mrengo wa siasa ambao ako, aingie katika ule mrengo ambao wewe umetaka. Kwa wale ambao tumekataa kushurutishwa, tunapelekwa kotini, askari wanatolewa, ubaki peke yako. Na hiyo sio Kenya ambayo sisi tunataka. Na leo hii mimi nawaambia kwamba mimi natoka sehemu ambayo wamama na wazee wanafanya biashara ya pombe haramu ya busaa na chang'aa, ndio familia zao zikule. Na hao wanapofanya hizo biashara, hata kama wako na wateja wamefika kwao, licha ya kwamba wao ni maskini, pengine wako na shilingi 1000 kwa mfuko peke yake, wao wanajua wanaweza wakakamatwa na polisi wakati wote, lakini hawaogopi. Hata akishikwa leo, akiwachiliwa wiki ijayo, anaendelea kupika ile chang'aa ili watoto wakule, watoto wao wake waende shule. Kama mama maskini ya kuuza chang'aa haogopi polisi, akishikwa leo anaendelea kufanya kazi yake ya kuuza chang'aa na busaa ili watoto wakule. Wasifikirie ati sisi wajumbe wale ambao hatuuzi makaa ati tutaogopa polisi ati kuja kutushika ati ndio tuache ile mrengo ambayo tunatembelea tuwafuate wao. Mimi nashukuru mahakama. Nashukuru mahakama yote ya Kenya. Mimi ile kunipeleka mahakamani wamenipeleka jana, si ati wameanza last week, wameanza 2 years ago. Kwa yale makosa ambayo inasemekana nilifanya kabla nikuwe mjumbe. Huko nyuma mimi nilikuwa mtu ya kiwanja, mtu ya kukaa kwa kiwanja. Nafanya biashara yangu kidogo kidogo hapa hapa na pale. Sasa wametafuta yote, ati wakaona ati hiyo peke yake ndio wanaweza pata ati kunipeleka nayo mahakamani. Na nashukuru kwa sababu au waliniambia kwamba wako sijui na faili zingine sijui nini. Mimi nikatafuta wakili, tukaenda mahakamani. Wakili akaamrisha kwamba polisi yeyote haruhusiwi kunikamata. Kama ako na maneno na mimi, tukutane kotini. Ndio maana mimi nilitembea, tukaenda tukakutana nao kotini, na nikafikiria kwamba wako na maneno mengine kubwa ambayo wanaweza niambia ati sijui nimefanya, ati wananiambia ati mimi niliuza gari ambayo nilikuwa nimechukua nayo loan. Makosa iko wapi? Gari ni yangu, logbook ni yangu. Kama nimeuzia mtu hiyo gari na nimemwambia hii gari nilikuwa nimechukulia loan na balance ni 187,000, kwa hivyo wewe ile pesa ambayo unanilipa weka kwa account yangu 450,000, na ile ambayo ya juu 200,000 ende ulipe kwa bank, alafu upatiwe logbook yako, ati hiyo ni makosa. Na tuko na agreement ambayo iko imewekwa kwa meza. Mimi mjumbe anaweza lipa kushindwa kulipa shilingi 450,000. Sasa tuache hii mambo hiyo, tutapambana nayo wakati lingine. But I want to encourage my fellow leaders that any trial that is founded on falsehood never stands the test of time. Kwa hivyo sisi tukae ngumu, tuendelee kusukuma hii serikali. Saa hii angalia wale, mimi niko na alama karibu 3 kwa hii mgongo yangu. Alama ambayo nilipigwa na wale watu ambao saa hii ndio wanasimamia kamati muhimu za serikali.
Mimi nimetafutia Uhuru Kenyatta kura Bungoma huko, nikapigwa si mara moja si mara mbili. Wale walikuwa wanatupangia wakitupiga, saa hii tena hao ndio wanapanga tushike huyu, tutafutie huyu kesi, tutafutie huyu kesi, tushike huyu. You can imagine where this country has come from. Network imepotea kabisa. Yule mtu ya upinzani ndiye anapokea ripoti ya serikali kwa kamati aipige msasa, alafu Wakenya wapate haki. Mimi nafikiria hii COVID iendelee hivi kidogo kidogo, ndio turudi kwa uchaguzi haraka, ili viongozi wengine wachaguliwe, viongozi ambao hawataenda kinyume na katiba. Mkenya hakukuwa mtu mkumbafu aliposema kwamba baada ya kura tuwe na majority party ambayo itaunda serikali na minority party ambayo itafanya mambo ya upinzani kwa bunge. Sasa saa hii mimi maneno iko na shida mingi sana. Saa hii unaangalia wale watu ambao walikuwa wanatupinga, si kutupinga tu, wale watu ambao walipanga Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto wafungwe Hague, wafungwe. Saa hii hao ndio wameketi kwa serikali. Na mimi unajua, wakati mwingine nikisema kitu Wakenya huwa wanafikiria mimi ni mtu ya sarakasi. Mimi niliambia Wakenya, huyu Raila Odinga, wakati nilikuwa napinga handshake, nikaambia Rais Uhuru Kenyatta, uchunge huyu Raila Odinga. Huyu Raila Odinga ni kama mwanamume ambaye anakuja kwako kunywa chai kwa nyumba yako. Saa ile wewe mwanaume mzee wa boma unapiga simu, anaomba mama namba ya simu hapo chini ya meza hivi, anachukua namba ya simu, alafu usiku anaanza kumtumia SMS, SMS. Huyu ni mtu ambaye nilisema akikutembelea, akiondoka, kabla ufanye kitu kingine yote, mpaka lazima uibe simu ya mama, uanze kutafuta kama iko namba yake ya simu amwache ndani, kama iko unaitoa kabisa. Huyu ni mtu anavunja nyumba yako anytime. Hawakusikia. Wakasema ati handshake ilikuwa tu ya kusalimiana, sijui una 12 point agenda. Sasa angalia, out of those 12 point agenda gani ambayo wametimiza? Kama walikuwa wanasema ati ugavi wa pesa kwa county ati iongezwe ifike 45%. Sasa kama mlikuwa mnataka ifike 45% na saa hii mnapunguza ile pesa ile, yeah, hii ni ile vitu vingine ambayo mimi huwa nasema kwamba ile siku ambayo nitafika mbinguni, of course najua lazima mbinguni nitafika, lakini si hivi karibuni, pengine mwaka ya 2090 huko mbele. Nikifika kule mbinguni nitauliza Mungu swali moja. Mungu akiniambia ati mimi kwa nini niende kwa moto kwa shetani ati kwa sababu sikuokoka, mimi nitauliza Mungu, kwa sababu huko mbinguni pia nimeambiwa iko kuuliza maswali. Kwa Biblia iko mahali hapo, sijui ni wapi, lakini iko mtu mmoja aliambiwa apelekwe kwa shetani, akaambia Mungu, kwani Mungu, hii mambo yote mzuri nimefanya hiyo, hakuna hata ile yenye iko hapa kabisa, ile iko hapa. Biblia inasema kwamba Mungu akarudi akaangalia na akasema, sasa wewe usiende huko, akakuta iko mambo mazuri ambayo alifanya hapo. Mimi ninajaribu pia kukua mtu mzuri, kukua mtu mungwana, mtu ya kanisa, kuokoka. Lakini kama nitafika kule mbinguni Mungu aniambie kwa nini ati niende kwa shetani kwa sababu sikuwa nimeokoka, mimi nitaambia Mungu mwenyewe ndiye amefanya watu wengi hata wanagacha kuokoka. Kwa sababu unasikia mtu mzuri, umesikia juzi Reverend wa PCEA amekufa na COVID. Madaktari wale wazuri ambao wanatibu wa Kenya hawana matatizo yoyote wamekufa na COVID. Mimi formula ambayo naunga ni formula ambayo itatoa pesa ya kutosha kwa Wakenya kwenda kufanya maendeleo. Kama kuna kaunti ambayo haina barabara, barabara zijengwe. Kama kuna kaunti ambayo haina maji, maji ijengwe. Kama kuna kaunti ambayo hospitali ni chache, Hospitali zijengwe. Formula ambayo mimi naunga mkono ama principle ya formula ambayo mimi naunga mkono ni 1 shilling, 1 development, 2 shillings, 2 development, 3 shillings, 3 developments. That every shilling that should leave treasury should go to fund a specific project, not just shouting one man, one vote, one shilling. Then when this shilling leaves treasury, it ends up into the pocket of the people. So we need to have enough money. It doesn't matter. It depends on what we are doing as a country. If we are constructing this number of roads in this particular county, those projects should be properly funded. This is what I'm saying. Hii mambo ya kesi yangu hii kesi yangu ni malalamishi ni ya zamani. Mwaka 2015 kabla sijakuwa mjumbe. Nilikuwa mtu ya kiwanja. Ati nimeuza gari, ati selling a mortgaged property. Kuuza gari yenye umechukulia loan. Na huyo mtu ambaye niliuzia hiyo gari alikuwa mtu ambaye hana akili. Aliona hii ndio ununue gari mpaka uangalie search, uangalie logbook, uangalie kila kitu. Yeah. Kwa hivyo hiyo ni njama tu ile ya vitu ndogo ndogo hiyo, mimi nitapambana nayo hiyo kabisa. Hiyo those are small things. Those are small things that I will just deal with. Wameangalia vitu mingi, wakaangalia wale marafiki zangu ambao walikuwa na pesa mingi kwa account, wamefreeze. Lakini kwa sababu mimi ni mtu muungwana, ile pesa niko nayo kidogo tu ni ile ya mshahara yangu na kuhangaika hapa na pale, wakaona wanitafutia hiyo ndio kunahangaisha nayo. And I want to tell them that they will not succeed in what they are doing. I will continue supporting William Ruto because I know through his leadership as President of the Republic of Kenya, I will advance the development agenda, the economic agenda of the people of Kimilili constituency who elected me, and above all, the ideals of equity and fairness in terms of sharing of resources and development across this country.